Bana wabongo kwa kupekenyua mambo, hapana kwa kweli. Ikiwa Diamond Platnumz sio mara yake ya kwanza kuandamwa na skendo za kukopi idea za kazi za watu, ilianzia kwenye Gere na kuhusishwa kukopi biti ya Ghetto Love ya kwake Wizkid, lakini haikuishia hapo. Diamond Platnumz akaja akachia ngoma inaitwa Jeje. So kwenye Jeje pia kukaanza maneno maneno kuwa idea ya biti yake imekopiwa kwenye idea ya biti ya Wizkid ambayo inaitwa Joro. So ni skendo ambazo zimekuwa zikimwandama mara kwa mara sana Diamond Platnumz. By the way, sasa hivi tunaelekea kwenye ile siku ya wanawake duniani. So far Wasafi wamekuja na kampeni yao inaitwa Superwoman. So vitu vingi vinafanyika kuelekea ile siku ya wanawake duniani. As you know kwamba wanawake wamekuwa wakikumbwa na changamoto nyingi za hapa na pale, so wamekuwa wakihitaji misaada mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha kufikia malengo yao. So na jitihada hizo zimekuwa zikifanyika na wanawake sasa hivi wanapiga hatua. Piga kelele kwa mama wote duniani. Wayo! Yeah, wanangu hao. So Wasafi wametoa wimbo wao wa Superwoman na ndani imesheheni wasanii mbalimbali wa kike na wanaimba vizuri of course. Of course ngoma wametendea haki. Ngoma ni kali sana na wameparticipate vizuri. Of course ngoma ni kali. Ila muonekano wa Aunty Ezekiel umezua maneno baada ya kuonekana idea ya uvaaji amekopi. Kuna picha moja ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha Aunty Ezekiel amekopi idea ya uvaaji mpaka kubeba mtoto kwenye video. By the way, kwenye video anaonekana yeye amembeba mtoto wake Kuki na wamevalia mavazi meusi. So comments zimekuwa nyingi sana, watu wakilalamika kwamba inakuwaje, mbona imekuwa ikikopiwa kopiwa hivi, hizi mambo imekaaje? Mpaka Aunty Ezekiel naye amekopi idea ya mavazi, issue imekaaje? Alaumiwe nani? Alaumiwe Diamond, alaumiwe Aunty au walaumiwe Wasafi? Eti imekaje? Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo nao push la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana Sinza Makaburini. So unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia viatu, mikoba, saa pamoja na magauni mbalimbali. Mbali na hiyo, David Sportswear wanahakikisha kwamba chini umevaa raba kali kwa bei bomba. Pia unaweza kucheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear. Enjoy.